Nilikuwa nahubiri kwa sababu mwanzilishi wa kanisa hana mkate. Sasa kazi yake ilikuwa ni deliverance peke yake. Yeye ni deliverance hawezi kukubalia kwa sababu hiyo ndio mfuko yake. Lakini kuhubiri Sunday anatuachia. Sisi ndio tulikuwa na mkate. Tukimaliza ibada saa 8 anakulipa 500. Tulipoanza kufanyika vitu vya baraka, akaanza kuwa adui. Hata leo aniongeleshange na mimi sina shida na yeye. Mungu ananga shida na wewe. Mwanadamu ndiye huwa na shida na kile unachofanyika. Bwana Yesu atukuzwe.
Amen.
But one thing they cannot do, they cannot block what you are becoming.
Lakini kile ambacho hawawezi fanya ni kupinga kile unachofanyika.
Kama Mungu amesema utamalizia vizuri, lazima utamaliza vizuri.
Amen. Amen.
Kama Mungu amesema utamalizia na familia maridadi, utamalizia nayo.
Hallelujah.
Kama Mungu amesema watoto wako lazima wapate shahada, lazima wataipata.
Amen.
Sasa ile shida iko. Ile shida iko ni ya mtu kuwa adui ya mbarikiwa. Hii dunia usiwahi taka kuwa adui ya mtu ambaye anabarikiwa. Bwana Yesu atukuzwe.
Hallelujah.
Never become an enemy to a blessed person.
Usifanyike adui kwa mtu ambaye amebarikiwa.
Mimi huhurumia sana wale watu huchukua simu zao wanatutusi. Sasa kama saa hii amelala kwa kitanda na mimi nimeenda kwa simu yake, saa hii niko kwa simu yake. Na ni mimi nimejipeleka. Sasa ni yeye atakuwa na shida ya kushinda akipandisha simu juu asinione, lakini my presence is there. Na yeye ni ngumu aende live nimtafute. Yeye ni ngumu aende live nifanye nini? Mtu ambaye amebarikiwa kama atapika kuku lazima itanuka. Kama ni jirani yako lazima ikunukirie, utaumia sana. Sasa kama hupendi mtu mwenye Mungu anabariki na kanisa atakuja na nguo mpya na nywele mpya na hutamtoa. Sasa huo uchungu wote utapeleka wapi finally? Wacha kuumizwa na watu ambao wanabarikiwa. Bwana Yesu atukuzwe.
Amina.
Na ndio maana Isaka akamwambia Esau, itabidi uzoee, Yakobo ni mbarikiwa.
Itabidi uzoe.
Bwana Yesu atukuzwe.
Amen.
Isaka alimwambia Yakobo, alimwambia Esau, tayari baraka imetoka.
Tayari
Imetoka wakati ulikuwa msituni.
ilitoka.
Yakobo amekuja na nikaguza manyoya nikasikia kama ni wewe. Esau akamuuliza baba, kwani wewe ni wa baraka moja? Baba yake akamwambia sasa itabidi uzoee. Akamuuliza nitafanya nini? Akamwambia sasa Esau ni mbarikiwa tayari na hawezi kosa kubarikiwa.
Amen.
Lakini ile siku wewe Esau utachoka na Yakobo utajiondoa katika uchungu wake na pia wewe utabarikiwa.
Aha. Oh yeah.
Lazima mwaka huu mwingine watu wachoke na sisi.
Yeah. Amen.
Kuna watu lazima wabarikiwe waachane na sisi.
Watachoka. Amen.
Kuna watu ndio wabarikiwe lazima wachoke kama Esau.
Yeah. Watachoka.
Esau erirwo nĩ Isaka o nginya rĩrĩa ũkanoga
Esau aliambiwa na Isaka, mpaka siku utachoka,
ũtige kũrũmĩrĩra mũrũ wa nyũkwa ũmũũrage, noguo nawe ũkarathimwo.
uache kufuata ndugu yako umuue. Hiyo ndio siku utakayobarikiwa. Amen.
Hii mwaka tunaingia kũrĩ andũ no nginya manogio nĩ Beni.
Amen.
Ũtakanogio nĩ ni he kĩndũ ũtagacemania nakĩo, tondũ niĩ ndigatiga kũrathimwo ĩ.
Amen.
Bwana Yesu atukuzwe. O nginya rĩrĩa nĩ kũrĩ andũ no nginya manogio nĩwe, rĩrĩa o matakanoga nawe harĩ kĩndũ matakona.
Kuna watu lazima wachoke nawe. Wasipochoka, kuna siku kuna kitu hawatapata.
Wasipochoka na wewe kuna kitu hawatawaiona.
Hey. Amen.
Na Biblia inasema wakati Esau alikubali kuachana na Yakobo, hapo ndio baraka yake ilikujia.
Alikubali. Hey.
Hapo ndio baraka ya Esau ilikujia na Yakobo akarudi.
Ilikujia.
Maandiko yanasema wakati Yakobo alirudi, akatuma watumwa wake, akawaambia chukueni mbuzi kiasi fulani mpelekee Esau, mumuongeleshe, mumwambie sina ubaya naye. Esau akawaambia rudisheni, tayari nimebarikiwa.
Alipochoka kwanza.
Zakari, kama unakuwa na shida na mimi lazima uchoke.
Choka kwanza.
Choka kwanza.
Choka.
Bwana Yesu atukuzwe.
Hallelujah.
Choka, choka kwanza.
Kwanza.
There are people who should get tired of us
Lazima kuwe na watu watachoka.
because we are blessed of the Lord.
Kwa sababu tumebarikiwa ama sisi ni wabarikiwa wa Mungu.
Na ndio maana wanasema naomba Mungu afilisike tuone kwenye ataenda. Hatufilisiki.
Amen. Amen. Hallelujah.
Ndio maana wanasema tunaomba watoto wake waache shule tuone kwenye ataenda.
Hapana.
Hawaachi.
Amen.
Wewe ndio unafaa kufanya nini?
Choka.
Naomba yeye na bibi yake waachane.
Hakuna.
Tuone huyo bibi yake mwenye mahips na maringo hatakonda na hawaachani.
Amen.
Sasa mwaka imeisha wakisema wataachana tu. Imagine hawajaachana.
Na hawataachana.
Watarukishia mwaka Mombasa.
Na wewe ukiwa kijijini choka.
Si uchoke nani? Eh?
Choka.
Wacha tuone hiyo JCM mahali itaenda na hiyo unga yao.
Ngoja.
Tuko mwaka ya tatu, choka nani? Choka. Hey! Tuko mwaka ya ngapi? Choka.
Choka.
Anniversary yetu ni mwezi unaokuja wa pili.
Choka.
Choka. Mimi ndio Mungu anifikishe mahali amenifikisha, nilichoka. Kuna watu lazima uchoke na wao.
Lazima.
Usipochoka na wao, namba ya kwanza ulcers. Namba 2 vidonda ya tumbo, ndio hiyo bado.
Ya tatu stroke.
Juu zitaandamana ulcers na vidonda ya tumbo, utagonjeka ya kizungu na Kiswahili. Utaumwa na kichwa sana. Utameza dawa sana.
Aha. Presha itapanda.
Bwana Yesu atukuzwe.
Amen.
Pressure itapanda. Saa hizo sisi wewe unakunywa dawa ya pressure, sisi tunauziwa dawa na charity tukonde. Ti tunachoma mafuta, fat burn, fat burn. Sisi tunakunywa dawa ya kuosha figo. Sio mgonjwa, tuoshe tu.
Choka.
Ati tunakunywa detox. Tumbo zetu zikae zimeng'ara na wewe unakunywa za pressure. Kuna tofauti.
Choka. Choka tu.
Wacha niwaambie watu wa Mungu.
Ah.
Niliambia mtu mwingine kuna watu hii mwaka wameenda nyumbani bila chochote. Kwa sababu sisi tukimfuata Mungu na kutafuta pesa, wao walikuwa wanatutafuta. Kuna tofauti kubwa sana ya kutafuta watu ambao wanatafuta Mungu na pesa. Sasa wao wamemalizia mwaka na Mungu na wako na pesa.
Amen.
Wewe umetutafuta na hukutupata na hukupata pesa na hukupata Mungu. Hiyo ndiyo tofauti. Na mimi nashukuru Mungu wale ambao wamekutafuta hii mwaka yote mainuka uguo. Wewe wainukia Ngai na wainukia kanyamu karia wina. Praise the name of the Lord. The non-achieving spirit.
Roho ya kutopata
It was following Esau
ilikuwa inamfuata Esau
until he got tired of his brother Jacob.
mpaka akachoka na ndugu yake Yakobo.
For us to get rid of the opposition,
Ili sisi tuondokee vipingamizi, lazima tuchoke nayo.
we must get tired of it. I want to get tired about people who speak ill against me.
Nataka nichoke juu ya watu wanaoongea kinyume changu.
I want to get tired about people who fight my business.
Nichoke na wale wanaopiga biashara yangu.
I want to get tired about people who fight my family.
Nichoke na wale wanaopiga familia yangu.
I want to get tired of people who fight my ministry.
Nichoke na wale wanaopiga huduma yangu.
And that is one way of overcoming the tree of non-achievement.
Na hiyo ndiyo njia ya kushinda roho ya kutopata.
The only way you can uproot that non-achievement tree from your life,
Njia pekee ambayo unaweza ng'oa hiyo roho ya kutopata maishani mwako
it is the decision of getting tired.
ni kuamuzi wa kuchoka.
Watu wetu, itabidi mwaka huu mwingine hata nyinyi mchoke na watu fulani.
Aha.
Kwanza huu mwaka kama umetembea na watu na umeona umetoka mkono mtupu, achana, choka. Choka tu.
Choka.
Praise the name of the Lord.
Amen.
Choka, get tired. There is no way mnaweza kaa na mtu mwaka mzima, yeye ananunua gari, ananunua ploti, na no arakwira no kugeria. Ni kugeria kuri kwena 50 by 100. We arakwira no mugerie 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 nawe no kugia ndakuhe thiri. Mimi sitembeagi na watu niwaambiage no kugeria, nyendaga meke. I am that person, ukinikaribia lazima Kitu fulani ibadilike kwa maisha yako. Because I don't give promises. I normally show my friends what I'm doing.
Sipeani ahadi, huwa naonyesha watu wangu ama marafiki zangu kitu cha kufanya.
Let us pass through this way.
Wacha tupitie njia hii.
There are fruits over there.
Kuna matunda pale.
I don't want to move around non-achieving people.
Sitaki kutembea na watu ambao hawajapata chochote.
Na wengine wanapata chini ya maji. Wanapata tu wewe wanakuvalia ile nguo ya kitambo. Lakini huwajui huku chini. Praise the name of the Lord.
Amen.
Huwajui na huku lakini wewe wanakuonyesha tu tukae hapa.
Chini.
Mimi nataka mwaka unaokuja. Bwana Yesu atukuzwe.
Amen.
90% of JCM members ndio watakuwa wanapeana, sio kupewa.
Amen. Hallelujah.
Because we are getting rid of the non-achieving tree.
Kwa sababu tunang'oa mti wa kutopata.
Praise the name of the Lord.
Amina.
The Bible says in the book of Ephesians chapter 2 verse 10,
Biblia inasema katika kitabu cha Waefeso 2:10,
for we are his workmanship,
kwa sababu sisi ni wafanya kazi pamoja naye,
created in Christ Jesus
tukiwa tumeumbwa na Yesu Kristo
unto good works,
na katika matendo mema
which God has been before ordained that we should walk in them.
ambayo Mungu ameamrisha lazima tutembee nayo,
For we are God's handiwork,
maana tu kazi yake.
created in Christ Jesus to do good works, which God prepared in advance
Tuliumbwa katika Kristo Yesu tutende matendo mema ambayo tokea awali Mungu aliyatengeneza ili sisi tuenende nayo.
for us to do. That means there are good works assigned by God
Kwamba kuna matendo mema iliyowekezwa na Mungu
for us to do
ili sisi tufanye
in the coming year.
mwaka ujao,
Because God has carried you all through 2025.
kwa sababu Mungu amekubeba mwaka huo wote.
May you walk in those good works.
Tembea katika matendo hayo mema.
Praise the name of the Lord.
Bwana Yesu asifiwe.
May God carry you in 2026.
Mungu akubebe mwaka wa 26 na akufanye utembee katika huo mti wa kupata.
And may he cause you to walk in that tree of achievement. May the plantation of God grow up in you.
Wacha mmea wa Mungu imee ndani yako.
May that plantation of God, the Bible says, the works of the Holy Spirit is to raise the greatness and the goodness of God in us.
Wacha huo mmea wa Mungu. Biblia inasema kazi ya Roho Mtakatifu ni kuinua ukuu na uweza ndani yetu.
In 2026, may you walk in the good works of the Lord.
Mwaka wa 26 tembea katika utenda mema kwa Mungu.
If the works of God is to give you good health, may you walk in good health.
Kama kazi ya Mungu ni kukupa afya njema, tembea katika afya njema.
If the works of the Lord is to make someone rich, may you be enriched.
Kama kazi ya Mungu ni kufanya mmoja atajirike, uwa wewe tajirika.
Praise the name of the Lord.
Bwana Yesu asifiwe.
There is a promise of life in God.
Kuna ahadi za uhai katika Mungu.
In the book of Isaiah chapter 46 verse 4.
Isaia 46 mstari wa 4.
Isaiah chapter 46 verse 4.
Isaia 46 mstari wa 4.
Please give us that Bible verse.
Tafadhali tupatie hilo andiko.
The Bible says, even to your old age
Biblia inasema na hata uzee wenu mimi ndiye,
and gray hairs I am he.
na wa mvi nitawachukieni.
That is a promise of life.
Hiyo ni ahadi ya uhai ya kwamba mimi Mungu
That I, God, even to your old age
hata katika uzee wenu na katika mvi mimi ndiye,
and gray hairs, I am he. I am he who will sustain you.
ni mimi nitakaye wakaweka.
May God sustain you in 2026.
Mungu akuwekeze mwaka wa 26.
He has sustained you in 2025.
Amekulinda mwaka wa 25 na sasa amekuahidi
And now he is promising, even when you will have gray hairs,
hata wakati utakuwa na mvi.
he will